Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. On his channel inasema ukweli, hataki mambo nyingi na ina grow kwa mtu mmoja kwa year. Mtu mmoja ina subscribe the channel, tuna grow kwa year, ni mtu mmoja ina add up, tunaendelea. Kama nimeongea vibaya, imekuudhi sana, nisitaki kwa chief au nisitaki kwa polisi. Kama nimeongea vizuri, nipongeze na ufurahie. Tuendelee kaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambayo tuko imani moja, kwa wale ambayo tuko imani moja, imani ya Mwenyezi Mungu huwe na nyinyi. Tuendelee. Maajabu nimeona, una shoot video, una shoot movie, una shoot movie ya 1 hour 27 and 22 second. Hii ni movie umeshoot ya 1 hour na alafu unatuletea propaganda hapa, alafu unatuletea vituko hapa, alafu unatuletea nonsense hapa. Please, kama the first game yako imecheza hivi na umecheza vibaya na umecheza weak, hii game utamaliza, utatolewa nje kama Ivory Coast. Utaenda kulia kwa choo, utaenda kulia kwa bafu, utaenda kulia kwa barabara, utaenda kulia kwa bedroom, kwa sitting room, kwa jikoni, utaenda kulia mahali takikani ulie, utakuwa nalia huko. Kama the first game yako umecheza hivi na unatuambia hii ni kionjo, the real game nakuja. Kama kionjo yako ina bore, kama test yako ina bore, inafaa test yako siku ya kwanza inatoa vitu moto, watu nakuwa na moral, wana tunangoja. Sasa hii evidence gani umeleta hapa? What is the evidence umeleta ukaprove vitu zako si vipindi? What the evidence umeleta ya kuprove vitu hujakon watu? What the evidence umeleta ya kuprove True Watchdog inasema uongo juu yako? What the proof umeleta ya kuonyesha True Watchdog anachomea channel yako ambao umetengeneza na haki yako, umetengeneza na nguvu zako? What the proof umekuja nayo kujitetea kwa hii case? Or what the proof umekuja nayo kudestroy True Watchdog? What the proof umeleta kusema True Watchdog ni muongo? Sijaona proof mimi. Mimi nimeona vituko, nimeona ujinga, nimeona ufala. Kuchunguza mtu, kufanya investment, yani unachunguza kitu ni tofauti na kutengeneza kipindi, ndugu yangu. Kuchunguza kitu hii inaonekana wewe hujaenda training yoyote. Hatujaenda training ya kukua watchman, hatujaenda training ya kuchunga mbuzi, hatujaenda training ya kuchunga wanyama, kwa sababu ukitaka kuchunguza kitu, iko vitu zingine unafanya hata sheria ya kibinadamu ya Mungu haitaki ufanye. Iko vitu zingine kwa sababu unataka kuchunguza. Wewe ukionanga watu nachoma mahindi kwa barabara, wanawaka Masai Masai wamevaa makasukasuka, unadhani wote na kuanga Masai? Hapo kuna CID, hapo kuna polisi, hapo kuna jeshi, hapo kuna watu aina aina. Ukiona mtu naingia kwa gari au mtu nauza sweet, anasema hiyo ndo naishi nayo Nairobi, unadhani yeye ni mtu wa kuuza sweet? Unadhani yeye ni oka? Hapo kuna CID, hapo kuna jeshi, hapo kuna polisi, kuna uchunguzi ametumwa. Kwa ukiona mwanamke amevaa nguo anaenda kujiuza, kwa ni Koinange, kwa ni area yote, unadhani yeye ni malaya pale? Ya, hapo kuna jeshi, hapo kuna polisi, hapo kuna CID, kuna kitu unatafuta hapo. So kazi yao wamepewa wafanye chochote wanataka kufanya. Anaweza kuwa bibi yako, girlfriend yako, boyfriend yako, lakini anataka kujua what is ni nini uko nayo. Wametumwa kuja kuchunguza wewe. Unaita true conman. True conman, director conman, J conman, hakuna proof yoyote umeleta, hakuna dalili yoyote umeleta, kwa sababu case hapa si kuchambua Victor ni nani, si kuchambua True Watchdog ni nani, si kuchambua Kamacha ni nani.
Hapa ukweli evidence ulikuwa nakuja nao kujitetea ni kusema hizi vitu jamaa anasema ni uongo, hizi vitu jamaa anasema ni kipindi, hizi vitu jamaa anasema ni ABCD. Kwa sababu gani? Ndio hii proof niko nayo. So wewe unatuletea video ambayo tuliwatch kwa True Watchdog, video kila mtu aliwatch, alafu hii video unaenda ku edit. Ukisha edit video unaleta hapa. Video gani ikianza narudia mara tatu, mara tatu, mara tatu, maneno moja mara tatu. Sio ni kuedit, unakatakata ndio irudie. So unatuambia hiyo kuedit wewe ndio umejua. Bro, kama ni unaongea na mtu kwa simu, hakuna mambo ya kukatakata. Wacha vile ulikuwa unaongea na yeye. Ukuwe ni positive, ukuwe ni negative. Vitu ambao ulikuwa unasema kwanza mwanzo mpaka mwisho isikizwe hapo. Sauti yako isikizwe, sauti yake isikizwe, ndio tujue ulikuwa unaongea na yeye simu. Si unakatakata vitu zingine. So proof gani umeleta kwa Victor? So unatuteta tuletea proof Victor anataka kukuua. Hata Victor amechelewa. Kama ni mimi, Victor amechelewa sana. Kama kukunyorosha, kutengenezea wewe makundi kukunyosha. Victor amechelewa sana. Amechelewa kama 100 years back. Hangekuwa 100 years mbele. Kwa sababu huwezi tengeneza pesa mamilioni, mabilioni, masilingi nyingi kwa jina yake, kwa face yake, alafu wewe unampea 500. Kama ni mimi, Victor amechelewa sana. Mimi ningekuwa nimesha kunyorosha, umesha nilipa, nimenyamaza, nimeenda zangu. Victor, sasa unatuambia Victor anakutishia, unakuwa na hiyo hiyo ni kitu ambayo unafaa ufanyiwe. Kama wewe umekuwa mtu, unataka mtu akuwe na imani. Siwezi kaa na imani. Lazima wewe pia nikukon, lazima pia ni deal na wewe. So ujue Victor amechelewa. Kama hiyo ndio proof umeleta Victor anataka kukuua, Victor amechelewa. Alafu proof mnatuletea tena sio kama acha anasema alikuwa na mimba yako, hakuwa na mimba yako, alikuwa hivi. Inatusaidia na nini? What the need of that? Amesema. So proof ambao unatuletea kuonyesha Kamacha hakuwa na mimba yako, alikuwa na mimba yako. Kwa sababu Kamacha alisema kwa video moja au kwa sauti moja amepatikana, anasema kuona uchi yako, wewe pia kuona uchi yake. Alafu kwa video nyingine anasema alitoa mimba yako, si vitu kama sasa, vitu kama hizo unasema hizi vitu nagongana, so hiyo si proof. Boss, kitu Watchdog alikuwa anatafuta evidence. So leo utaongea hivi, kesho utaongea hivi, kulingana vile umekumbuka vitu ulikuwa unasema, au kulingana vile zimekuja hizo kufahamu zimekuingilia, hizo ndio vile nakuanga. Like, kitu ya pili, so hizi ndio vitu ambao umetuvalia suit hapa kukuja tutuonyesha. Hizi ndio vitu umevaa suit na tai umekuja tuonyesha. Hizi ndio vitu ambao umepiga marashi kwa mwili yako umekuja tuonyesha. Hizi ndio vitu ambao umeng'ara kama mtu naenda harusi au kama mtu naenda party au kama mtu naenda kuona mfalme ukuja tuonyesha. Usigani kila mtu na watch hizi vitu ni wajinga. Usigani kila mtu na watch hizi vitu si watu wameenda shule. Usigani kila mtu na watch hivi si watu wameenda training ya intelligence, si watu wameenda training ya security. Boss, hii game is your first game, is your first move, na umefail 100%, umefail. No proof umetoa, hakuna chochote, hatukaribii kwa proof yoyote. So hata ya pili sijui itakuwaje. Hakuna chochote inaonyesha kuna proof. Wewe tuonyeshe, kwa sababu vitu True Watchdog kwako amesema ni vitu nyingi sana. Wewe ukikuja tu kwa ABCD, True Watchdog amesema tulikutana na Nick Chalo na yeye na Ayub. Ni ukweli au ni uongo? Ana uongo. Ndio hii proof yangu, hatukukutana, ndio hii video hatukukutana, au ndio tulikutana, ndio hii. Haya, hiyo proof maliza. Kuja tuseme True Watchdog amesema hizi vitu ni vipindi. Haya, si vipindi, iko hivi na hivi na hivi. Umeprove. Ah, yes, ni vipindi, ni hivi na hivi. Umeenda zako. True Watchdog amesema nimecon watu. Ameleta jina watu nimecon ndio hawa na hawa na hawa. Si unakuja pale kukejeli watu, kukutukana watu. Na hiyo kutukana watu mimi kwa support kwa sababu gani? Wale ambao walitoa pesa yao hata ukiwatukana, wale ambao walitumia kuibia watu pesa ukitukana pia ni sawa, kwa sababu pesa ulikuwa unalipa ni pesa duni sana, ni pesa ya ufala, ni pesa ya ujinga, ni pesa ya umaskini, ni pesa ya madharau, ni pesa ya matusi. Unanipata? Na wale pia walikuwa wanatoa pesa zao, wamesema wamekoniwa ma 100,000, Wamekonia 500,000, wamekonia 450,000. Boss, si kuna prove huyu jamaa amekukoni pesa, au kuna prove umetuma pesa kwa huyu jamaa na ukajua amekukoni? Iko sheria nafaa ufuate, uko sheria nafaa ufuate, fuateni sheria, wacheni kelele.